Nawapa pole walimu wenzangu ambao mmejitolea na muendelee kujitolea kufundisha katika mazingira magumu, lakini mtoe hiyo elimu angalau tufute ujinga. Rais asingeruhusu watoto hawa wasome bure, tungekula hasara, maana tungekuwa na wajinga zaidi ya milioni 20 Tanzania. Mwalimu tulipofika alituambia wanafunzi ni 2700, 2500 kule tulikotoka, 2500, madarasa
2500. Tulikuwa nayo 9 lakini mabovu.
9. Na tulipoona kwenye picha anachosema bwana huyu ni aibu, tuliona aibu ile sio ya hapa, aibu ile ya kila mtu aliyopo hapa Dar es Salaam. Aibu. Watoto 2700 unawalundika, na tumewaona darasa moja watoto 400. Umewahi kusikia wapi? Mwalimu yoyote, mimi ni mwalimu na huyu aliyekaa hapa ni mwalimu pia, na tupo, kuna maafisa elimu. Afisa elimu wewe si mwalimu? Hapa mkupita mkaona, tusiwe tunaachia serikali kuu mpaka mtu aseme. Yaani rais yuko Bukoba ameona clip, tunamshukuru Mungu huyu aliyepeleka clip, imetuamsha. Ni aibu. Hawa walimu hawana kwa kulia, ni kukaa na wanafunzi wao 400 darasa moja, alafu walimu wenyewe wako 58. Walimu wa kutosha kabisa. Serikali imefanya la kwake, sisi je? Bahati mzuri katibu mwenyekiti alikuwa anaeleza kwamba baada ya tukio hili wamekaa, wamepita kila shule, wanajua mahitaji ya madarasa, wanajua mahitaji ya madawati na walimu. Inafika trilioni 1 na ushe. Sasa hiyo sio ya kwamba eti kwenye hii bajeti ya serikali kuu na bajeti ya halmashauri inaweza kutoa trilioni, lakini sisi tunaweza kujenga madarasa, sisi watu wa Dar es Salaam tunaweza kuweka madawati, kwa sababu hao watoto ni wa kwetu. Hivi hao watoto wametoka India? Sio hapa hapa. Tubadilike, watoto wa kwetu. Hii shule inalisha mitaa mingi, uongo kweli? Tukae tujitathmini, sisi kweli tunastahili kuitwa mababa? Kama tunakubali watoto wetu wateseke, tunawapa elimu ambayo haitoshelezi kwa sababu hakuna sehemu ya kutolea hiyo elimu. Ninamshukuru Mungu tumeanza hii ziara na sitaki kumaliza utamu. Wilaya hii ya Ubungo mwaka jana, sherehe za mwaka jana, tulienda kujenga madarasa mawili makuburi. Kulikuwa na upungufu wa madarasa. Mwenyekiti wa makuburi na serikali yake ya mtaa, tulipokwenda kuwauliza, mwenyekiti akawasiliana nao akasema tunataka madarasa. Tuliweka msingi na hapa tunavyozungumza yalishaezekwa na wanafunzi wanasoma. CCM oye! Hiyo ndio kazi ya chama ndani ya umma. Chama sio ENI, ENA. Chama ni kuleta maendeleo. Tulitoka kwenye ukoloni. Kwa hiyo kazi yetu sio kulala, kukaa kwenye matawi kujadili mashida yetu. Ndio maana ya chama. Wale walikuwa wanakaa kujadili mapambano ya uhuru, walipouleta wakaleta na mashule wakafanya hiki. Sisi tumelala sana, tuache. Chama kina ajenda bado ya kuleta maendeleo kwa kila Mtanzania. Tutazungumza kwenye kikao cha hadhara.